Sasa Uislamu wenyewe ndio huwa kwenda kugombanisha watu. Uislamu wa kupata nuru ndio Uislamu wa kutembea na kufarakanisha watu. Uislamu wa ushaku naku haumo. Mbea mkubwa we. Yaani unawaona watu wapo kwenye ndoa zao wanapata raha, roho yako chaka chaka chaka, unakwenda kutia vijineno ili mradi ile ndoa ipate kutetereka. Acha habari hizo. Inshallah Mungu atatoa. Una mke wala wala unataka kushika mimba wewe? Unaomba mtoto una mke? Haiwezekani. Ya Rabbi nijalie mtoto kaoe. Umekaa mimi nitapata tu mtoto. Wewe inshallah tupo, lakini mtoto unapataje mjomba? Mtoto sio kama mate. Amani zinapotea misikitini, amani zinapotea madarasani, amani zinapotea mitaani. Sheikh Rajab njoo kae hapa. Darasa tunasimamisha, aliendelee mpaka uje. Mmenifahamu? Amani zinapotea mitaani, amani zinapotea kwenye wilaya, amani zinapotea mahala mbalimbali, sababu wewe mbea na vineno vyako unakwenda kuchafua hali za hewa. Takhayal yahu ay aina tadhhabun in huwa illa dhikrun liman shaa minkum an yastaqim. Haya tunayoyasema ni ukumbusho kutoka kwa Allah. Atakayeamua mwenyewe basi atashika apate kukaa mstari wa sawa, asiyetaka shauri yake. Na ndiyo Uislamu. Maana ya kusema Uislamu kwamba Uislamu mtu anakuwa na nuru kwenye maisha, maana yake kupambana, kujitahidi kushika mafundisho. Ndiyo maana unaambia Uislamu unatia nuru. Amma insharaha sadrahu lilislam fahuwa ala nuri min rabbi fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah. Ama yule ambaye Allah amemuwafikisha kukunjua moyo wake kuupokea na kuukubali Uislamu, basi ajue yeye ala nuri min rabbi, yeye anatembea juu ya nuru ya Mola wake ukiwa kwenye Uislamu. Sasa Uislamu wenyewe ndio huwa kwenda kugombanisha watu. Uislamu wa kupata nuru ndio Uislamu wa kutembea na kufarakanisha watu. Uislamu wa ushaku naku haumo. Mbea mkubwa we. Yaani unawaona watu wapo kwenye ndoa zao wanapata raha, roho yako chaka chaka chaka, unakwenda kutia vijineno ili mradi ile ndoa ipate kutetereka. Acha habari hizo. Tunarudi pale, tunarudi pale. Uislamu ni nuru, eh? Kwa hiyo ukienda kaburini, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika picha ya hadithi hii alipowaambia, jamani, huyu mmoja anaadhibiwa hapa. Mtume alitumia lugha, tazama lugha aliyotumia Mtume, wala yuadhabani fi kabirin, hawa watu wawili kwenye makaburi haya hawateswi kwa sababu ya jambo kubwa mno, yani linaonekana la kawaida kwenye maisha na akili za mwanadamu, lakini hayo yamewasababisha watu kaburini hakutulii. Mkong'oto wa kwanza, fakana yamshi binamima, yeye alikuwa na haha mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kijiwe kwa kijiwe, kwa kupeleka mambo ya nini. Wa pili, kana la yastatiru min albaul, alikuwa ajichungi na haja ndogo. Wewe unafyatua tu bakora yako unalimwaga kojo tena unachora kule chooni kule, ukimaliza unachomeka ngwanja unatoka. Huyu Mtume kaoneshwa kana kwamba anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundishe watu wako wajichunge na haja ndogo, zitakwenda kuwa sababu ya kuteswa makaburini. Tulia.
Kidhi haja mpaka umehakikisha imekuja, umekunguta kidogo, umefanya natiri, yani kama umekamua kutoka juu kuja chini, umehakiki kidogo, unatia maji, unatoka. Kesi kubwa, wameadhibiwa we. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini? Baada ya muhadhara kuwasimulia masahaba, alikwenda kukata matawi mabichi ya mtende, kisha akachomeka kuwa ni mashahidi kwenye makaburi haya. Akawaambia masahaba zake, kwa mashahidi haya itasimama adhabu yao ma lam yaibasa, muda wote ambayo matawi haya yataendelea kuwa mabichi, hayatakauka. Kwa hiyo kumbe kule ile miti ile inawasaidia ndugu zetu. Wewe unaenda unaikata. Musikate makaburini kama hali shwari, ila pakiwa na ashirio la nini? La tatizo. Adhararu yuzalu. Tupunguzeni kwenye mizimu Mungu kidogo kidogo atatujalia, tutaacha. Ngumu kwa sababu zimezoeleka. Si tupunguze kidogo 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 kidogo, miaka mitatu mara moja, mitano na nini, matokeo yake kimya, yamekwisha. Ukishikwa unakimbiza mikono yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haipendezi tena, ushakuwa Muislamu, ushakuwa mwanasala, ushakuwa mwanafunga, bado unaendelea kwenda kuomba kwenye mibuyu na vibanda, haipendezi. Yaani hiyo achana na dini, mimi nazungumzia akili, haipendezi kidini. Kwenye dini haramu kabisa, lakini huku kiakili tu haipendezi. Inakuwaje tena wewe unaamini iyyaka naabudu wa iyyaka? Wewe si ndio yule Allahumma laka sumtu, si ndio wewe? Wa ala rizqika aftartu, si ndio wewe? Dhahaba dhamau wabtallat aluruq wa thabata alajru insha Allah. Una wasiwasi gani kukimbiza ya kwako mbele za Allah? Kwa kule kutoamini. Na ndiyo maana kuna vitu mtu anakwambia nataka dalilun thabiti. Unataka nini? Katika watu ambao dua zao hazirudi nyuma, mmojawapo aliyefunga. Mtume kasema hakusema? We mchana wako wa Ramadhani unatumia kwa kuomba ya kwako we? Na kipindi bora ni kile kipindi unachokaribia kwenda kufuturu, kile ndio kipindi ehe, dakika zako 2 3 4 unauchuna kidogo, unamwambia Mungu mambo yako pale. Ya Rabbi, nasumbuliwa sana na wenyeji, silali. Mwambie pale Mungu. Ya Rabbi, kibaruani fitna nyingi, nalikimbiza hili kwako. Mkimbizie Mungu. Ramadhani inaanza mpaka inaisha, hujamwambia lolote Allah subhanahu wa ta'ala kwenye shida zako, bali hata wewe mwenyewe hujajiombea msamaha kwa makosa yako. Maana hata hizo nyiradi zinazoimbwa kuna wengine hata hawajui zinasema nini. Yeye anaimba kwa sababu Imamu Sheikh Isa kaanzisha ya tawwabu tubu alaina warhamna waliwalidina ya Allah. Basi na yeye anaimba, hajui kinaimbwa nini. Sasa hujajiombea wewe, hujamuombea babako, hujamuombea mamako, basi hata njaa yako nayo inakushinda. Hata udora wako na uombee mkeo, si pale ndo unapata udora. Hata ndoa yako uiombei Ramadhani mpaka inakwisha. Inna lillahi, ni fursa dhahabia. Mpaka wanawachuoni wakasema kwamba Ramadhani ni soko lililofura minada mbalimbali. Hurudi kutoka katika mnada huo, yule ambaye alijitambua akaingia vizuri atatoka vizuri, na yule ambaye atakuwa hajitambui atapata hasara, mnada utakwisha, hana alichokipata, kwa maana Ramadhani inaondoka naye kabaki hivyo. Ruba saimin ajaa fuadahu wa huwa ghairu majurin. Huenda akapatikana mtu kutwa anafunga akajitia njaa mwili wake, lakini hana apatacho mbele za Allah. Mungu atuepushe na kuwa katika kundi kama hilo. Sasa tena we mtu wa mambo hayo, taala Allahu amma yushrikuna, tujitahidi tuache ushirikina. Lakini tulisema moja katika masiku ya darsa yetu ya mwaka huu, asielewe mtu akenda kumtukana babu yake kwa sababu mganga mshirikina. Uganga si ushirikina, uganga ni ibada.
Narudia tena, uganga ni nini? Ni ibada. Katika anwaul ibada zilizotajwa kuna aina inaitwa at-tawakkulu. Katika aina za ibada kuna aina inaitwa nini? Kumtegemea Allah. Usiwe kama Zioni. Moja katika makundi ya Kikristo inaitwa Zioni. Yaani hata ukimeza kidonge we mshirikina umtegemei Mungu. Yaani wewe ukiumwa ganda hivyo hivyo Mungu mwenyewe atakuponesha. Hiyo sasa tawakul. Hiyo nini? Tawakul. Sisi tumetakiwa nini? Atawakul. Kwenye kila idara tuwe na tawakul. Wala yanbaghi lana an nakuna fi tawakuli. Law annakum tawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasa wa taruhu bitana ta'ala Allahu amma yushrikun. Laiti ninyi waja wa Allah, Mtume anasema kwa maana wafuasi wangu, mungalikuwa mwamtegemea Allah vile ipasavyo, Allah angemwaga riziki kwenu kama anavyowapa ndege. Ndege hutoka asubuhi hawana chochote matumboni, wakirudi matumbo ndendende, wameshiba wao, na kama wana watoto wao wanarudi na bakaya kwenda kuwalisha watoto wao. Kwa nini walitoka? Maana yake ndiyo tawakuli, toka. Atawakkulu lhaqiqi yakunu maa lakhdhi bil asbabi. Tawakuli ya kweli inakwenda sambamba na kushika nini? Vyanzo. Inna Allaha la ya'ti bil minani illa bittibai sunani. Mungu haleti mambo yake, Mungu haleti neema zake isipokuwa kwa kufuata njia. Mzee wetu, shekhe wetu, mwalimu wetu, Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu, Sheikh Suleiman Imrani Kilemile alipata kusema, wewe ndiyo imamu na leo Alhamisi. Oya, vipi tena? Mnaleta utoto hapa. Leo Alhamisi, wewe imamu umefua nguo zako, umeenda umeanika chini ya kitanda chumbani, lakini wewe Ijumaa lengo lako kwenda kutoa hutuba na kuwaswalisha watu. Mungu hilo analipenda alipendi? Lakini nguo umeanika wapi? Uvunguni. Mlevi kesho ana mpango wa kwenda kupiga vitu, tena anatoka na bonge la demu, pasha njenga moja la hatari, kafua nguo zake kaanika nje kwenye kamba, inakauka ya nani? Mungu anapenda ile lengo lake. We na ushee wako hujafuata njia, inshallah Mungu atatoa. Una mke wala unataka kushika mimba wewe? Unaomba mtoto una mke? Haiwezekani. Ya Rabbi nijalie mtoto kaoe. Umekaa, mimi nitapata tu mtoto. Wewe inshallah tupo, lakini mtoto unapataje mjomba? Mtoto sio kama mate.